Tumesharudi kabisa katika hali zetu almost, ila tukawa tunasikia maumivu kidogo. Kama mimi nilikuwa nasikia maumivu ya mguu kidogo, lakini still wakanipatia na medications zingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya zile siku 8 baadaye, na kwa vile na mkuu wa shirika naye alikuwa bega kwa bega na sisi muda wote, hata hospitalini anakuja kututia moyo, anashinda na sisi kwa vile alikuwa yupo around, kwa sababu alikuwa amekuja ziarani, amekuja kututembelea kipindi chote yale yote alivyotokea, hata kabla hajatokea. Kwa akawa anatutia moyo. Baadaye kilichofanyika, kwa vile tulikuwa tupo vizuri, sasa akawa amesema kwamba ni vizuri kwanza twende kwenye sehemu zetu za ubalozini, ili kwamba watuone nao, na twende ubalozi wa Mali. Tukaenda na ubalozi wa Tanzania, Watanzania wenzangu ambao wapo nchini Nigeria wakatupokea kule, na kwa vile tulikuwa tunafahamiana hata kabla ya hilo tukio, kwa kweli ikawa ni vizuri tukapongezana pale, na wakampongeza mkuu wetu wa shirika la misionari wa Afrika kwa ushirikiano wake, na yeye tena akawapongeza kwa ushirikiano wote. Kwa baada ya kupongezana, kilichofuata ilikuwa ni kurudi parokiani kwetu ambapo tulivamiwa. Kwa tulienda kule kwa ajili ya kuangalia baadhi ya vitu vyetu ambavyo vilikuwa vimebaki na kuvihamisha kwenye nyumba mpya. Wakati huo utaratibu ulikuwa unafanyika kwamba labda turudi nyumbani napo mwenzangu arudi nchini Mali kwa ajili ya kwenda kutoa shukurani, na mimi vile vile nirudi nchini Tanzania, kwamba nije nchini Tanzania nije vile vile kutoa shukurani kwa wote ambao wameshiriki kwa kufanikisha hilo zoezi, hasa ambapo ni Watanzania wote ambao hadi sasa hivi kwamba nimekuja kutoa shukrani hizo hapo. Na wakati huo huo nilikuwa nimerudi nyumbani kwa ajili ya kujipanga upya kwa yale ambayo yatafuata, kwa sababu si kwamba hilo tukio kwa vile lilitukia haimaanishi kwamba ndio lingeenda kuzuia matukio kwamba mambo mengine ya kimisionari ambayo yatatokea mbele. Hapana, kwa nilikuja tu kujipanga upya na kwa ajili ya mapumziko na kutoa hizo shukrani na kuwasalimia. Kwa ndio hiyo hapo tarehe 4 nimefika hapa jijini Dar es Salaam, ambapo hadi sasa hivi ninatoa experience hiyo hapo ambayo imenitokea mimi. Kwa kweli kutokana na hayo matatizo, mimi kama mimi naweza kusema kwamba yamenijenga kiimani na yamenisaidia naweza kujua kwamba imani yangu pengine ipo kiasi gani. Na wakati huo huo nikiwa nakumbuka na kuwakumbusha wote kwamba matatizo ni sehemu ya maisha. Maisha ya mwanadamu yeyote yule, matatizo yapo, yanakuja, yanatoka. Ni kweli matatizo yametofautiana na hatuwezi kuchagua matatizo wakati mwingine, lakini tu yanakuja. Kwa yanavyokuja, nao sasa ina depend kwamba hayo matatizo tunayapokeeje na tunayatafutia njia gani. Ndio maana mimi kama mimi huwaga nasema kwamba matatizo wakati mwingine sehemu ya kujifunza. Ni kweli hili tatizo limetokea, si kwamba pengine ni tatizo la kwanza, pengine katika maisha yangu kuna mengine yalitokea, pengine yalikuwa ni madogo zaidi ya ile hapa, lakini namshukuru Mungu kwamba kwa kumtegemea yeye, hata pale ambapo nakuta kwamba matatizo kama hivi yanatokea, ukionyesha ule moyo wa imani unakuta kwamba kidogo Mambo yanakuwa vizuri na Mungu anakusaidia. Kwa kiufupi mimi hili swala naweza kusema kwamba limenijenga kiimani, na kupitia hili swala nimejifunza vitu vingi sana, hadi vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu katika maisha yangu, na ndio maana nilikuwa na make joking, nilikuwa na joke kidogo na baadhi ya rafiki zangu kwamba hizi wiki tatu wakati mwingine naweza kusema kwamba ilikuwa ni sehemu ya mafungo yangu, ni sehemu ya retreat, sehemu ya kujitesa, sehemu ya kufunga na kumwomba Mungu, kwa sababu katika hizi wiki tatu siku 21 ilikuwa ni sehemu za kusali, za kumtegemea Mungu. Kwa hiyo hili swala limenijenga kiimani na ndio limekuja hata kunihakikishia kwamba kazi ambayo ninaifanya, kazi ya umisionari ni ngumu, lakini hata kama ni ngumu, kwa vile sijajituma mimi mwenyewe, ni Mungu mwenyewe amenituma, yeye ndiye atajua kwamba atafanya vipi na nitafikeje na nitafanyeje. Yeye ndiye ananiongoza. Na ndio maana vile vile kule vitu ambavyo nilikuwa navikumbuka ilikuwa ni baadhi ya maneno kutoka kwenye maandiko yetu, maandiko ya kimungu, kwamba Mungu pale unakuta kwamba anawaambia watu wake, ananiambia mimi kwamba nitakuwa na wewe, wala wewe usiogope, wewe endelea kusonga mbele, nitakuwa na wewe hadi pale ambapo kazi yangu itafanyeje, itakamilika. Na vile vile nilikuwa naangalia hata wana wa Israeli jinsi walivyoteseka jangwani takriban miaka 40 huko, ni watumwa, wanateseka na teswa, na ni watu wa Mungu, lakini Mungu aliwaokoa. Na si hayo tu, kama nilivyowaambia pale mwanzo, watu mbalimbali ambao wameteseka, ambao wamepitia, ambao wameyapitia. Nimetolea mfano hata mababu zetu, our ancestors of the white fathers, ambao wali nani, ambao walileta nani imani kwa mara ya kwanza, walipitia mazingira magumu. Alikuwa ni mazingira magumu pengine hata zaidi ya haya ambayo tumeyapitia. Na vile vile nikawaambia kwamba Bwana wetu Yesu Kristo yale ambayo ameyapitia, na kama ameyapitia, unajua ukishakuwa wewe ni mfuasi wake lazima ukubaliane, ukubali, na yeye mwenyewe ndiye anafanyaje, anatutia nguvu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hili tukio moja kwa moja limenijaza imani na nimelipokea kwa imani. Ndio maana nilikuwa nawaambia wengine ambao walikuwa wananiuliza, kwa vipi sasa utawasamehe, unawasamehe wale ambao wamenani? Kama mimi nimeshawasamehe, kwa sababu usishangae hata wao kitu ambacho wanakifanya pengine hawajui kitu ambacho wanakifanya, au waliumizwa, wameumizwa, mioyo yao imefanyaje, imeumia. Sasa kama imeumia, unajua kama mtu umeshaumizwa unaweza kuwa ni mkombozi kwa wengine ambao wanaumia, au ukazidi kuwaumiza wengine kwa kulipiza kisasi. Kwa mimi niseme kwamba nimeshawasamehe, na kama nimeshawasamehe, nimewasamehe kwa sababu najua kwamba nikiwasamehe hata mimi nitakaa kwa amani na maisha yatafanyeje, yataendelea kama kawaida. Tukiwa tupo huko kwenye mateka yao, kwa chakula tulikuwa tunapika, tulikuwa tunachota maji, tulikuwa tunaenda kupasua kuni, na vile vile tunafanya hata kazi zingine ambazo alikuwa anatuomba kwamba tuzifanye, ambazo sio kuomba kwanza, kwa sababu alikuwa anatuamrisha fanya hiki, fanya hiki. Kwa hata chakula baada ya kupika walikuwa wanakula wao, lakini mwisho wa siku anatupatia kidogo ili kwamba na sisi tusije labda tukafa. Anatupatia kidogo, na hata maji anatupatia kidogo. Kuoga kwa zile siku 22 21 tulikuwa turuhusu kuoga, hatukuoga hata siku moja. Labda pengine Mungu tunaweza kusema kwamba alituogesha kwa mvua, kwa sababu mvua wakati mwingine ilikuwa inanyesha, inatunyeshea. Kwa hiyo jua likija, vile vile jua lilikuwa linatokausha kidogo. Lakini kusema kwamba tunaenda kuoga mtoni au wapi, hapana. Tulikuwa tuogi. Hata kulala tulikuwa tunalala chini, labda kwenye nyasi kama siku hiyo tumefika sehemu yenye nyasi nyasi, au kwenye miamba kama siku hiyo tupo sehemu ya miamba, au kwenye matope kama siku hiyo tupo kwenye matope. Ko vile vile labda na kama nilivyo waambia, na labda tuna wadudu hao wengine, japo tunamshukuru Mungu hawa wadudu wakali wakali kama inge hakufanya chochote kile, na hata nyoka hakufanya chochote kile. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini tulikuwa tunakutana nao wakati mwingine ndio. Kwa kule tulipokuwa hakuna nyumba, ni nani tu, ni porini, niseme ni porini, hakuna nyumba wala hakuna tenti zozote zile. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu tu ya msitu. Tupo nani porini katikati. Ni kweli lazima niende kuonana na waumini wenzangu huko parokiani Kabanga, na nadhani na taarifa kwamba naenda kule, nitaonana nao, na nikishaonana nao hata Mhashamu Baba Askofu hadi sasa hivi nafanya naye nani mawasiliano, naongea naye muda mwingi. Hata kipindi nipo Nigeria alikuwa ananipigia, naongea naye, ananifariji, ananitia moyo, na vile vile namwambia kile ambacho kinajiri. Kwa ndio maana nikitoka tu hapa Dar es Salaam lazima niende nyumbani. Lazima niende nyumbani, na hata baba askofu nilikuwa nimeongea naye. Kwa hata yeye, hata utaratibu wa kukutana naye alikuwa ananiambia kwamba ni mzuri tu, nimeongea naye. So tu ndio hivyo, sasa hivi bado yeye mwenyewe anafanya utume, kwa sababu kwa vile amesafiri kidogo, lakini atarudi na ameshaandaa watu jimboni huko. Kwa hiyo nikienda nyumbani vile vile lazima nikutane na paroko wangu, na hiyo misa ya shukrani. Hata kabla nipo Nigeria, familia nadhani walikuwa wamesha propose kwamba misa ya shukrani iwepo. Unajua Mungu akikutendea mazuri, watu akikutendea mazuri, lazima ukumbuke kutoa shukrani. Ambaye hatoi shukrani huyo ni mchoyo, na mimi lazima nitoe shukrani kwa Mungu. Kwa hiyo hiyo misa ya shukrani itakuwepo, lakini bado haijapangwa ni lini. Kwa vile lazima kwanza nikutane sasa na hao watu wote, paroko wangu John Baptist, lazima naye nikae naye, halafu tutaangalia kwamba misa ya shukrani tutaweka lini. Na ndio hicho ndicho naweza kusema. Sawa, hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba pengine baada ya haya mapumziko, baada ya haya yote kutokea, kwamba nitarudi nchini Nigeria kwenda kuendelea na kazi ambayo nilikuwa naifanya. Kurudi Nigeria au taratibu zingine hadi sasa hivi bado sijajua, kwa sababu utaratibu sasa hivi ambao upo ni kumaliza kwanza haya masuala ya kutoa shukrani. Haya yote nikishamaliza sasa, nikishakaa nikatulia na wote tukatulia, kazi ya Mungu yenyewe lazima iendelee, umisionari lazima uendelee. Pale ambapo nilikuwa nimeishia nitaendelezea pale pale, kwa nitaenda kufanyaje kusonga mbele zaidi. Na wapi hapa sasa, kwa mimi nina wakubwa wangu, nina wakubwa ambao ni ambao kuna nina provincial na vile vile na kwanza na wa hapa sekta ya Nigeria hapa. Hiyo unaweza kuifuta hiyo. Kwanza kabisa na viongozi wangu ambao wapo ndani ya kanda ya Afrika Mashariki na ambao wapo kanda ya Afrika Magharibi, Ghana, Nigeria.
Na vile vile hata ambao wapo huko juu zaidi Roma. Kwa ndio wataamua kama wakubwa wangu kwamba kipi kiendelee. Wakisema kwamba nirudi Nigeria, nitarudi. Nitarudi. Wakisema kwamba nirudi Nigeria, nitarudi. Na wakisema kwamba labda nibakie labda kidogo hapa, nitabakia. Au wakisema, yani wakinipeleka popote pale ambapo wanataka wanipeleke, na mimi nitaenda huko ambapo wenyewe ile sauti ya Mungu inaambia kwamba huyu kijana ana uhitaji sehemu fulani. Kwa nitaenda hiyo sehemu ambayo watakuwa wana uhitaji kwamba mimi niende. Kwanza kabisa, kwa yote ambayo yametokea, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu najua kila jambo huwaga kuna sababu kwa nini inatokea. Kwa hata haina haja, ndio maana haina haja labda kulaumu kwa nini ilitokea hivi, kwa nini labda imenitokea mimi Frateli Melchiori. Hapana. Kwa namshukuru Mungu kwa yote, na kitu kikubwa zaidi vile vile ni washukuru kanisa kwa ujumla, kuanzia Baba Mtakatifu Papa Francis ambaye naye alikuwa anatuombea mimi na Paulo, na vile vile ni ishukuru familia yangu ya White Fathers Missionaries of Africa, ambao baada ya kuona kwamba kama mtu wao au watu wao yametukuta ambao yametukuta, nao wakasema kwamba ni vizuri tuendelee kuwapigania watu wetu. Kwa hata baada ya kupewa taarifa kwa provincial wa Ghana Nigeria, naye akawasambazia watu wengine wote ambao nimewataja mwanzoni, nao wakaendelea kutoa ushirikiano. Na vile vile nishukuru Jimbo Katoliki la Mina kupitia Askofu Martin Ozu na msaidizi wake Luka Gopep, ambao pamoja na mapadri na wafanyakazi wote wa lile jimbo, nao walitoa ushirikiano kwa shirika la White Fathers kwamba wakashirikiana nao, na vile vile kanisa kiujumla la hapa Tanzania, ambalo kwa kweli baada ya kusikia hizo taarifa, nikimjumuisha moja kwa moja askofu wangu Joseph Mlola, ambaye naye pamoja na paroko na wengine wote hadi kwenye baraza la maaskofu hapa nchini Tanzania, nao waliendelea vile vile kufanya yale ambayo waliyafanya hadi kuhakikisha kwamba nao wametoa ushirikiano mzuri, kwa ajili yetu kutolewa kwanza kwa sala za watu, kuhamasisha watu waendelee kuomba na kusali. Ni kitu ambacho mimi nawashukuru. Na vile vile ni ishukuru serikali ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ubalozi wa nchini Nigeria, ambao nao waliona kwamba hili swala sio swala la kikanisa peke yake tu, bali huyu mtu ni kweli yupo kule, lakini still ni Mtanzania, yupo kwenye jamii, nao vile vile akatoa ushirikiano wa hali ya juu. Kwa niseme kwamba kiufupi hili swala sasa lilikuwa ni swala la dunia nzima. Mimi baada ya kutoka nje niona kama ni swala la dunia nzima, watu wote walikuwa wameguswa roho wengi. Walikuwa wameguswa, watu wenye mapenzi mema wanaendelea kutuombea. Kwa ndio maana sasa kwamba yani nawashukuru wote, nawashukuru wote, na vile vile hadi watu wa madhehebu mengine, madhehebu ya Kikatoliki na dini zingine zisizo za Kikatoliki walikuwa wanaguswa nao wakasali kwa sala zao vile vile kwa ajili ya kutupigania sisi hawa wawili, Mimi na padri mwenzangu Padri Paulo Sanogo. Kwa hiyo ni swala yani la kumshukuru Mungu na kuwashukuru wote kwa yote. Na ndio maana nimekuwa nikijiuliza, nikijisemea mimi mwenyewe kwamba mimi ni nani? Sisi ni nani? Mimi na Paulo Sanogo kwamba ni akina nani, hadi kwamba watu walio wengi, watu wote wanatuombea kwa swala letu hili hapa. Kwa hiyo hili swala halikuwa ni swala letu peke yake, bali tumeona kwamba ilikuwa ni swala la hata watu wengine, jinsi ambavyo waliguswa kwanza kwa shirika la Misionari wa Afrika White Fathers hadi likaja kwa nyie wote. Kwa ni swala ambalo kwa kweli ninamshukuru Mungu, na kitu tu cha kusema ni kweli hatuwezi kuwalipa. Huo ndio ukweli kwamba hatuwezi kuwalipa, kwa sababu kama ni kuwalipa sasa hatuna cha kuwalipa na hatuna cha kumlipa Mungu zaidi tu ya neno moja la shukrani, na neno hilo ni asante. Asante kwamba sisi tunashukuru sana, na nawashukuru wote, viongozi wote, hadi viongozi wote ambao walifika kwenye familia zetu. Maki hadi mkubwa wangu wa shirika nakumbuka alifika hadi nyumbani kwetu akafanya misa, na watu wakawa wamefarijika na familia ikawa imefarijika vizuri, wote wakawa wamefarijika. Na ndio maana hata familia yangu yenyewe nimekuwa nikishukuru kwa imani yao thabiti, kwa sababu walisimama kwa amani na imani na wakaamini kwamba hili swala ni swala la kimungu zaidi. Kwa ndio maana hadi mkubwa wa shirika letu wa East Africa Province alivyofika, ilisaidia sana na wote upole ukawa upo na mambo yote yakaenda vizuri hadi hapa ambapo tupo sasa. Tupo huru, tuna uhuru wetu na maisha mengine yanaendelea. Kwa mimi tu hilo neno ni neno la asante. Asanteni sana na Mungu awabariki. Sisi kama Watanzania, sisi kama dunia nzima, tuendelee na moyo huo huo wa kupendana. Na mimi moyo ambao nimeuonyeshwa, nitaonyesha pengine kwa watu wengine jinsi ambavyo nimesaidiwa, lazima tu nitawasaidia watu wengine, nitawasaidia watu wengine, na mimi hiyo itakuwa tena ni shukrani zaidi na zaidi kwa Mungu kwa yale ambayo amenitendea kupitia watu. Kwa mimi nashukuru sana na asante sana, asante sana. Na kwa shukrani hizo hizo vile vile sijawasahau hata waandishi wa habari ambao wanatuhabarisha. Kwa kweli walijitahidi kutoa habari zao. Kwa kweli mimi nawapongeza waandishi wa habari na waendelee hivyo hivyo na kazi yao, na kazi yao hiyo ambao wanaifanya. Mungu azidi kuwaongoza ili kwamba waendelee kuwahabarisha na kuwafundisha jamii, kwa sababu kazi mojawapo ya waandishi wa habari au ya vyombo vya habari ni kuelimisha jamii. Kwa hiyo tuendelee kuelimishana na waendelee kabisa na kazi zao kwa amani, na pale ambapo nakuta kwamba wanafanya kazi yao, wafanye kazi na ile commitment kutoka moyoni kwamba wanaisaidia jamii kama ambavyo wametusaidia sisi. Kwa na wao pia ni nawashukuruni sana.